Mamlaka ya KEMSA inadai nyongeza shilingi bilioni 4 kuwezesha usahilishaji wa huduma zao baada ya kuvurugwa na kashfa ya COVID Millionaires. Mamlaka hiyo inadai kuwa ina changamoto kubwa katika kusambaza dawa za kutosha kwa kaunti, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu kutoka pwani ya Kenya, Fatma Bugu.
Katika kikao cha kamati ya bunge ya kitaifa inayoshughulikia afya, suala la kuboresha sekta ya afya lilijadiliwa kwa kina. Serikali kuu na za kaunti zilitakiwa kutafuta suluhu ya kugawa fedha kwa wakati, kuzuia mgomo wa madaktari nchini.
Ni kukaa chini na makansa na magavana wao na kuongea na kuona wanaweza kulipwa namna gani.
Kulingana na KEMSA, pengo liliachwa kipindi cha COVID-19 wakati wa kashfa ya COVID Millionaires na kupelekea shirika hilo kupoteza mabilioni ya fedha.
Sababu mnajua hapo nyuma KEMSA imekuwa na shida kubwa, hasa kwa mambo ya ufisadi na mambo ingine, na lazima tuhakikishe kwamba KEMSA inafanya kazi kwa njia ambayo inahudumia Wakenya kwa njia ambayo inafaa.
Watuongezee pesa ili tupate pesa ya kununua dawa ya kutosha ya kusambaza mashinani. Kwa sasa counties wanasaidiana na sisi, wanajaribu kutulipa yale pesa ya madeni walikuwa nazo, lakini wana face pia challenges ya treasury.
Sasa KEMSA imeomba nyongeza ya shilingi bilioni 4 kuhakikisha huduma zao zinaainishwa, ikizingatiwa kwamba wanadai takriban shilingi bilioni 3 kutoka kaunti kadhaa. Hali kadhalika, taasisi ya utafiti ya KEMRI pia imeitisha nyongeza ya fedha kuhakikisha inatekeleza kazi zake ipasavyo.
And that's why we want to ensure tukitoka hapa we are putting in place every legislation that is required. We are supporting their need to increase their budget. They need also to be more transparent and accountable to the people of Kenya.
Haya yanajiri huku taifa likikabiliana na ukosefu wa fedha za kutosha kukidhi mahitaji ya mishahara ya wafanyikazi wa serikali na tishio la migomo ya madaktari. Fatma Bugu, NTV, Mombasa.